Kama katibu alimpenda mke wa Masanja ni mzuri. Wewe unamuona kabisa ni mzuri.
Ni pisi ya kwenda tunasema.
Ah, pisi ya kwenda pale mke wa Masanja amechagua. Kwa hiyo hata dunia yote inavyoangalia na kushambulia, mjue tu Masanja amechagua mke, na mke wa Masanja hawezi kuacha kufanya kazi zake za kanisani, au alikuwa hatakiwi kuacha kazi au kusimama kwa ajili labda ya katibu anaonyesha dalili ya kumpenda kimapenzi na ilhali ni mke wa mtu. Alifanya hekima sana. Mimi tena jana nilivyosikia kwamba kumbe alimfuata akamkanya, akamuonya. Alifanya busara sana kama mama wa kanisa, kwa sababu hakutakiwa atangaze, oh, katibu ananitaka. Hapana, alifanya busara hata kama alikuwa hajamshirikisha mume wake kwa wakati ule. Alifanya busara kama kiongozi wa kanisa, kama mama, kwa sababu mama zetu tunafanya makosa, hawaambii baba moja kwa moja, anakuelekeza kama mtoto. Alifanya kitu kizuri mke wa Masanja, mimi nampongeza.
Bwana. Unajua nimekaa kimya baada ya kusikiliza namna ambavyo hizo scenario zilijitokeza, sababu sijasikiliza kila kitu, lakini kaniambia alimfuata, akamkanya, akamwelekeza kidogo, ilikuwa ni noma.
Ya, hii ni jeshi la polisi lilisema kwamba ni kweli alimfuata kijana akamwambia iko anachokifanya sio sahihi, aache kumsumbua, ni mke wa mtu na wote tunajua ni mke wa mtu. Alifanya busara sana kama mama, kama mwanamke wa shoka na kama mama wa kanisa. Alifanya jambo la busara. Kwa hiyo hata watu wanaoongea kwa nini alienda mpaka nyumbani, ulitaka aende wapi? Ahubiri kanisani?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ungekuwa we ni mke wa Masanja kwa sasa hivi, ungekuwa na hali gani?
Nadhani kibinadamu na kama mtumishi wa Mungu kama alivyo mke wa Masanja, ningemwomba Mungu na ningejitahidi, kwa sababu maisha yana majaribu mengi. Kwa hiyo hilo ni moja ya jaribu ambalo amekutana nalo. Mimi kama mwanamke ninaelewa situation anayopitia. Kwa hiyo ni sehemu ambayo inamkomaza zaidi katika imani yake na katika kila kitu anachokifanya kama mke, kama mama na kama kiongozi kwenye kanisa.
Kuna baadhi ya watu ambao wanajaribu kuimagine maisha halisi ya mke wa Masanja kwa sasa hivi na hii hali ambayo anaipitia. Ulishakutana na vikwazo kama hivi maybe?
Kwa ukubwa wa hiki sijawahi, lakini kwa sababu maisha yana changamoto kama ninavyosema, likitokea kaa ukijua leo kwa mke wa Masanja, kesho kwako linaweza likatokea, kwa sababu hakuna mtu anapanga kitu kitokee kama hicho, kwa sababu sio kitu kizuri, na kwa namna moja ama nyingine najua kimemuumiza. Hata sisi wanawake wenzake tuna feel hiyo na tunamwombea Mungu na kumhakikishia kwamba litapita kama yanavyopita mambo mengine. Yeah.
Masanja ameonekana kukaa Bennett sana na mke wake. Kuna baadhi ya wanaume ambao wamehisi kwamba amekuwa ni dhaifu sana kwenye hilo jambo. Wewe unahisi Masanja alitakiwa kukaa nafasi gani?
Kwanza nimpongeze Masanja kwa sababu naweza kusema mwana Masanja ni mmoja ya wanaume wachache sana hapa duniani. Amekuwa ni jasiri na shujaa, ni mwanaume wa shoka. Kwa sababu kwa tukio kama hili wengine wangelichukulia sana kwa upande wa negative, lakini Masanja anamjua mke wake na yeye ndo anamfahamu na anaishi naye. Kwa hiyo sisi watu wengine tutapiga kelele tuwezavyo, lakini Masanja ameplay part yake vizuri kama mume, kama kiongozi wa kanisa, kama mchungaji, ameplay part yake vizuri sana. Ni mwanaume wa mfano. Nawaambia wanaume wengine wote mumwige Masanja.
Bwana. Kwa sababu kuna misimamo ambayo ameionyesha.
Yeah, na ule msimamo dunia nzima ikiwa against na wewe, kwa sababu kwa ninavyoona kwenye social media watu karibu wote wanataka kumkandamiza au kumuona mke wa Masanja ana makosa, lakini hapana. Mtu wako wa karibu kama walivyokula kiapo kanisani kwa shida na raha, Masanja kwa shida na raha uko na mke wako. Haijalishi ni kweli ama sio kweli.
Mwanaspini, wakati napiga story na madam, naona anavyotetea. Naona unavyotetea. By the way, sio mbaya sana. Jana tumeona hata ile video ambayo Masanja alikuwa ametua airport, mke wake akaenda kumpokea. By the way, kwa nzuri hiyo.
Ya, nimeiona, yani ni upendo mkubwa sana. Kwanza niseme Masanja umemwaibisha shetani na mambo yake yote na wafuasi wake wote wa Instagram, Twitter, kila mahali. Umewaibisha mashetani wote. Unampenda mke wako, endelea kumpenda, usisikilize kelele za watu, kwa sababu duniani kuna mawakala wa shetani pia. Kwa hiyo jambo kama lilo likitokea kwa mtumishi wa Mungu, anatakiwa aungane na familia yake na sio Kuseparate familia au kusema achane na mke wake, kwa sababu ukweli wanaujua wao, na kwa kuwa wanaishi pamoja, Masanja anamjua mke wake na anampenda. Ile ni familia ya Mungu na ya kanisa pia, wana kanisa.
Ungekuwa kwenye mazingira tu ya kawaida ya ndugu wa Masanja ama ndugu wa mke wake, by the way, kwa sababu ni mwanamke, ipi ingekuwa ni hatua yako ya kwanza kuifanya baada ya kuona dadako labda limemtokea hilo ambalo limemtokea?
Kwa kweli kuna wakati unaweza ukakosa hata la kuongea, lakini kwa kuwa ni familia duniani hapa, likitokea tatizo kubwa la namna hiyo, kwanza kabla haujajua ukweli, kwa sababu inabidi uwe upande wa ndugu yako kabla hujajua chochote, kwa sababu tukio kama hili mtu anaweza akatoa hata uhai wake, kwa sababu ukiona social media kila mahali watu wanakushambulia, wanakushambulia, ni kitu kibaya sana. Kwa hiyo wewe kama ndugu ukiwa tofauti tena na ndugu yako, unaweza ukawa unataka kumpoteza.
Kuna time ambayo unalazimika tu kukaa na kumtetea kwa sababu unajua ni kitu fulani ambacho unamjengea.
Hapo ukisema kukaa na kumtetea, unataka kuniaminisha kwamba au kuwaaminisha watazamaji kwamba mimi namtetea. Simtetei, ila anasema tu ni kwamba siwezi kukaa upande wa negativity kwenye maisha. Yani ukiwa kwenye negativity hauwezi kusonga mbele. Iwe ni kweli iwe ni sio kweli. Yani ukiwa kwenye negativity tu huwezi kusogea. Kwa hiyo mimi mwenyewe binafsi nafanya kazi na wasanii watu fresh, na ni wanaume wote, na mara nyingi tunakuwa studio na kuwaga peke yangu, kuanzia mkurugenzi wote ni wanaume, niko peke yangu wa kike. Kwa hiyo scenario kama hizo huwa zinatokea, saa nyingine maongezi. Kwa hiyo mimi kama mwanamke hayanifanyi nishindwe kufanya kazi, kwa sababu mke wa Masanja naye ni mama wa kanisani
Na anafanya na wanaume pia.
Anafanya na wanaume wengi, kama unavyoona katibu alikuwa ni wa kiume. Kwa hiyo kwa mimi hapa pia haiwezi kunifanya mimi nishindwe kufanya kazi zangu za kusimamia watu freshi kwa sababu ni wanaume, labda kuna labda mazingira yoyote ya kimapenzi yatatokea yakanifanya mimi nishindwe kufanya kazi. Hapana, hivyo vitu ni vya kawaida. Kama katibu alimpenda mke wa Masanja ni mzuri, wewe unamuona kabisa ni mzuri.
Ni pisi ya kwenda tunasema.
Pisi ya kwenda pale mke wa Masanja, Masanja amechagua. Kwa hiyo hata dunia yote inavyoangalia na kushambulia, mjue tu Masanja amechagua mke, na mke wa Masanja hawezi kuacha kufanya kazi zake za kanisani, au alikuwa hatakiwi kuacha kazi au kusimama kwa ajili labda ya katibu anaonyesha dalili ya kumpenda kimapenzi na ilhali ni mke wa mtu. Alifanya hekima sana. Mimi tena jana nilivyosikia kwamba kumbe alimfuata akamkanya, akamuonya. Alifanya busara sana kama mama wa kanisa, kwa sababu hakutakiwa atangaze oh, katibu ananitaka. Hapana, alifanya busara, hata kama alikuwa hajamshirikisha mume wake kwa wakati ule. Alifanya busara kama kiongozi wa kanisa, kama mama, kwa sababu mama zetu tunafanya makosa, hawaambii baba moja kwa moja, anakuelekeza kama mtoto. Alifanya kitu kizuri mke wa Masanja, mimi nampongeza.
Unajua nimekaa kimya baada ya kusikiliza namna ambavyo hizo scenario zilijitokeza, sababu sijasikiliza kila kitu, lakini kaniambia alimfuata, akamkanya, akamwelekeza kidogo, ilikuwa ni noma.
Ya, hii ni jeshi la polisi lilisema kwamba ni kweli alimfuata kijana akamwambia iko anachokifanya sio sahihi, aache kumsumbua, ni mke wa mtu na wote tunajua ni mke wa mtu. Alifanya busara sana kama mama, kama mwanamke wa shoka na kama mama wa kanisa. Alifanya jambo la busara. Kwa hiyo hata watu wanaoongea kwa nini alienda mpaka nyumbani, ulitaka aende wapi? Ahubiri kanisani?
Unazibidi mambo ni mazito. Anatuuliza swali, taka ende wapi? Okay, sawa, kwenye mahusiano kawaida, nadhani umeshaingia pia kwenye mahusiano, naelewa mahusiano. Kwani ukipendwa na mtu ni lazima umkubalie?
Hapana. Mbona tunapendwa? Mwanamke sifa yake ni kupendwa. Kwa hiyo kama haupendwi, yani sio kupendwa na mume wako. Sifa ya mwanamke ni kupendwa, kwa sababu mwanamke ni ua. Watu wote wanakuangalia, wanakupenda, wanakutamani, lakini kwa kuwa umeshawaiwa, uko na mtu, unawakataa kama unavyomkataa katibu. Tunawakataa makatibu na mambo yao yote ambao tuko na wapenzi wetu.
Katibu, sawa bwana. By the way, kazi unayoifanya umeniambia unafanya na wanaume, ulisema Masauti kama sijakosea, au ulisemaje?
Ya, ni Masauti Entertainment, wasanii wetu ni wa kiume, management nzima ni wa kiume, hadi bosi wetu ni wa kiume. Yani nafikiri mwanamke ni mimi na baadhi ya watu wachache ambao huwa tunasaidiana kukiwa kuna jambo kubwa.
Lakini kwenye management wa kike ni mmoja.
Yes, wa kike ni mimi peke yangu.
Unawezaje kwa mfano kuhimili ile miziki ya wanaume?
Ndo kama hivyo unavyosema kwamba lazima ufocus na kazi, na wanaume ni binadamu kama sisi, pamoja na kwamba watu wengi huwa wanaamini kukiwa na wanaume kunakuwa na mambo ya mapenzi. Sisi kwenye kazi ni kazi. Hata kama kuna stories zinafanania na hivyo, lakini huwa hazikufanyi wewe utoke kwenye mstari wa kazi yako uanze sasa kuambatana na mambo ya sofa. Hata ikitokea, kwa sababu tunakutana na watu wengi, mtu akaleta mambo ya hivyo, unamwambia tu bwana, mimi niko hivi na hivi na hivi, kama alichofanya mama mke wa Masanja.
Unampa black and white.
Yes, unampa black and white, then maisha yanaendelea. Sasa ikitokea akijinyonga, hiyo sio shida yako.
Kumbe inawezekana kabisa mwanamke kufanya kazi na wanaume bila tatizo kabisa.
Inawezekana.
Unanipa picha ya Mjerumani, manager wa Harmonize pia of course ni wa kike, alafu wengine wote ni wa kiume.
Yeah. Ni kitu ambacho ni kikubwa kwanza, kwa sababu kuna wakati mko studio saa 8 usiku unasema ila hapa niko mwanamke peke yangu. Inanipa courage kwa sababu watu wengi huwa wakikaa sehemu kuna wanaume wengi wanakuwa wako uncomfortable, lakini mimi binafsi na enjoy. Kwanza najiona mimi mwenyewe jembe kwa sababu ni wanaume wengi na mimi nafanya kazi, watu fresh tunawasimamia, tunakimbizana na issue zetu kama unavyoona, hakuna kinachoshindikana.
Shemeji atakuja kujinyonga, lakini ujue.
Sasa akijinyonga huyu atakuwa katibu rapa, kwa sababu shemeji hawezi kujinyonga, niko naye. Hao makatibu, unajua sasa hivi hao wanaume sasa wanaotaka wake za watu ni makatibu wote. Na wakijinyonga wajinyonge tu.
Bwana Malazibia, nimepiga story of course na one of my sister kabisa, na story imeenda kama hivyo. Neno lako moja kwanza kwa wasanii wa Masauti na wana has-been pia wanaokutazama.
Ya, mimi kitu ambacho naweza kusema kwamba Watanzania wote na watu wote mnaotusikiliza, mfuatilie kazi za watu fresh kutoka Masauti Entertainment. Ni vijana fresh kabisa kwenye game. Kwa hiyo wanawaletea vitu vizuri, na hivi ni waibie tu siri. Wasije wakanisikia. Wiki hii aishi, kuna kitu kikubwa sana kinakuja. Kwa hiyo kaeni mkao wa kula burudani, mapinduzi yanatokea sasa hivi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.